Wakati mwingine mwanana kabisa tunakutana kwenye makala yetu ya kipindi chetu cha jarida la wanawake. Leo hii makala hii itapamba na wanawake ambao wenyewe wanajiita Successful Women Group, yani wanawake waliofanikiwa. Wenyewe wanakuambia kwamba kundi lao liweza kuanza, wana kikundi ni wanandoa, lakini kikubwa wanajua changamoto zilizopo ndani ya ndoa na changamoto wanazokumbana nazo kwenye familia. Wanajiuliza, je, wakate tamaa waondoke au wafanye nini? Wajitenge? Hapana, wanasema lazima waweze kusonga mbele, lazima waweze kusaidiana, na mwisho wa siku wanasaidia mpaka jamii. Mimi naitwa Blandina Sembu, hapo ulipo usiweze kuondoka, kwani wanajivunia, wanakuambia ni mwaka wao wa 6 tangu wameungana kwenye kikundi hiki, na vile vile wanasema wana kila juhudi, wana kila nafasi ya kujipongeza wao wenyewe. Hebu twende pamoja tuweze kuwasikiliza. Karibuni sana kwenye makala yetu ya kipindi chetu cha Jarida la Wanawake. Niwapongezeni kwa jina zuri mloniambia, mnajiita Successful Women, tena ni la Kizungu, lakini najua Kiswahili chake ni kwamba ni wanawake waliofanikiwa. Wanawake wana changamoto nyingi sana. Kikundi kilianza vipi? Safari ilikuwaje mpaka mkafikia hatua mkasema sasa ni lazima tuanze na tumpiganie huyu mwanamke awe na furaha yeye na familia yake na jamii inayomzunguka? Karibu sana.
Asante sana dada Blandina. Kwa majina naitwa Susan Kabogo Kahema. Ni kweli grupu letu limeanza tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2015 na leo hii tunafikisha miaka 6 tangu grupu hili kuanza. Grupu hili lilianza likiwa na lengo kuu kwamba wanaopaswa kuingia kwenye grupu hilo ni wanawake ambao wako ndani ya ndoa, wanawake ambao wana jukumu kubwa la kubeba na kuisimamia familia. Mwanamke akiwa ni msaidizi wa mwanaume anatakiwa asimame kwa ajili ya kuisaidia familia isonge mbele, na ndio maana tukaliita group la Successful Women, tukiwa na lengo kwamba tunataka tusonge mbele, tufanikiwe siku zote, hatutaki kurudi nyuma. Na kikubwa tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba panakuwepo na upendo. Grupu pia lina wanawake ambao wametoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania na wengine wako kutoka nje ya Tanzania. Kwa umoja na kwa ujumla wetu tunasimama katika sala tukiamini kwamba Mungu ndio anayetuwezesha tukasonga mbele na tukafanikiwa. Tuna umoja, kuna upendo, kuna maelewano ndani ya grupu na vile vile ndani ya familia zetu sisi wanawake ambao tuko kwenye grupu hilo la Successful Women.
Ni kikundi tu mlichonacho na mko Tanzania nzima. Mtu anapatikana vipi mpaka anafikia hatua ya kusema mimi hapa Blandina nilipo naweza nikajiunga na Successful Women? Utaratibu ukoje?
Kwa majina naitwa Mary Victor, ni moja katika grupu hili la Successful Women. Kujiunga kwa mwanamke sio, hatuna masharti. Kikubwa tu ni mtu mwenyewe anayetaka kujiunga kwanza awe ameolewa, awe mwanandoa niseme, na pia awe amekubaliana na taratibu zetu. Taratibu, kitu cha kwanza awe mwaminifu, kwa sababu sisi kikubwa tunasimamia sana kwenye uaminifu sana, yani kikubwa, yani uaminifu ndio kitu cha kwanza kwenye grupu letu. We mwenyewe kwanza ujiamini, na pia uaminike na kwa watu wengine.
Kwa nini hasa huyu mwanamke aliyeko kwenye ndoa wakati wanawake wote wana changamoto kwenye jamii zinazofanana?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Digna Ngowi, ni mwanakikundi wa kikundi cha Successful Women. Kikundi chetu kinawalenga sana wanawake, ni kikundi ambacho hakina wanaume. Ni kwa sababu mwanamke ndio nguzo ya familia. Mwanamke ni msingi wa familia. Wanasema baba ni kichwa, lakini mama ni msingi wa familia. Mwanamke anaposimama imara kwenye nafasi yake, familia nayo itakuwa inakwenda sawa kwenye swala zima la malezi na maadili kwa ujumla. Ndio maana tumeamua kudili na mwanamke. Kwa hiyo kwenye kikundi chetu, masomo tunayofanya, maombi tunayofanya na misingi yetu ni namna ya kuendelea kujiimarisha katika kuongoza Familia kwa ujumla.
Tumeshamuona sasa kikundi kimeanzishwa na walengo wameshapatikana. Mimi ningependa kujua sasa hiyo miaka 6 ni mafanikio gani unayaona yameweza kuonekana?
Na sasa hivi tunatimiza miaka 6 tangu group letu kuanza. Mafanikio tumeyaona mengi sana. Mafanikio yako mengi kwa sisi kwanza wana grupu. Jambo la kwanza katika mafanikio ambalo tunalo, tunasema kila mwanachama ambaye amefikwa na jambo lolote, liwe la furaha au liwe la huzuni, basi wanakikundi, haijalishi hilo swala limetokea mkoa gani, basi wanakikundi ambao katika ule mkoa kwa pamoja watajumuika, kwa sababu tutakuwa tumeshalitangaza tayari kwenye grupu, na panapotokea kuna swala fulani limetokea, basi aliyefikwa na hilo swala huwa anatoa taarifa kwenye grupu la viongozi. Baadaye grupu la viongozi linatoa taarifa kwenye grupu kuu, na baada ya hapo sasa tunafanya utaratibu wa kwenda kumuona mwenzetu, tunakwenda kufurahi naye, tunakwenda inapotokea ni jambo la huzuni, tunakwenda kulia naye, na hatuendi mikono mitupu tu, tunakwenda na chochote ambacho tutakuwa tumekikusanya kama wana kikundi. Lengo ni kwamba hatutaki ajisikie yuko peke yake, na tunataka aone mafanikio kwa upande wake kutokana na uwepo wa lile group.
Dada sasa tumezungumza kitu hapo kimenifurahisha, lakini mnasaidiana vizuri, lakini kwenye mlengo wako na kuona umeenda sana kwenye sherehe na kwenye misiba, na nyinyi ni wanandoa. Kuna wanandoa wengi ambao wenyewe kwa wiki haipiti bila kupata kipigo cha hoja, ukatili wa kijinsia, mpaka wengine wanawapelekea kuwa na ulemavu. Mshakutana na visa kama hivi, hawa mnasaidiaje? Hasa wale wenzetu wa kule kanda ambazo wenyewe kupigwa ni kama kikombe cha chai.
Ni kweli katika ndoa kuna mambo mengi, hasa wanawake kunyanyasika, kufanyiwa vitendo vya ajabu na hata watoto pia wananyanyasika. Lakini mwanamke ukishajua wajibu wako, ukishajua nini ufanye ukiwa kama mama, nini ufanye ukiwa kama mke, yani ukishajua hivyo vitu hata unyanyasaji unapungua, na mwisho wa siku hata unyanyasaji ule utaisha. Hatuwezi kusema kabisa utaisha moja kwa moja, utapungua na mwisho wa siku utaisha. Katika ndoa, mama usipokuwa na upendo, kuna vitu vingi sana hapo vitakuwa haviendi vizuri. Lakini mama ukiwa na upendo na mama ukiwa unajua wajibu wako, umeona? Wajibu unaosema, siwezi nikasema eti unapigwa basi mama mimi ni wajibu wangu kupigwa. Hapana.
Makesi kama huyu amepigwa, nyinyi mnamsaidiaje?
Ni kweli hatukatai haya mambo huwa yanatokea sehemu mbalimbali, sio ile kanda maalum tu kama ulivyosema. Tumeona hata kuna hili jambo lilitokea hivi karibuni, lilisikika sana nchini, lile la Kigamboni. Lakini tunavyopata taarifa kama hizo, hata kama hazimuhusu mwanakikundi, sisi huwa tunataarifiana kwamba mmelisikia hili jambo, jamani, haya mambo bado yanaendelea, hatutakiwi kukaa kimya, na sisi tuendelee, tuombe, tumshukuru Mungu pia na kusimama katika sala, kila mmoja huko alipo kwa imani yake, ili tuweze kuikataa hii hali isiendelee kutokea. Na inapotokea yupo ambaye yuko kwenye kikundi, basi tunasimama naye. Yapo mengi ambayo tunamtia moyo kwa njia ya kawaida, na hata pia ikibidi tunakwenda kwake kumuona pale inapotokea kwamba kwake panafikika, tunakwenda na pia tunakaa naye katika sala na kumtia maneno mengi tu. Tunakuwa naye pamoja na yeye anajiona kana kwamba hao watu yuko nao hapo karibu, wakati wengine wako nje ya mkoa au nje ya nchi, kwa sababu atapata meseji za kawaida na atapata pia simu. Na kama tulivyosema, grupu letu sisi wengi bado hatujawahi kuonana uso kwa uso au ana kwa ana. Wengi tuko mikoani, lakini tunafahamiana kwa sura, kwa sababu kila mmoja anapoingia kwenye ile grupu anatuma picha yake na anajieleza kwamba yeye ni nani, ameolewa lini, ndoa yake ina umri gani, ana watoto wangapi, kama amebarikiwa kupata watoto, na kama hajabarikiwa pia anasema.
Kwa hiyo teknolojia imeweza kuja kuwa mkombozi wa kumweza kuunganisha huyu mwanamke. Dada Digna, labda tukirudi kwako wewe, lazima kuna wewe ulivutiwa nini hasa ukasema mimi sasa siwezi kukaa nyumbani, wacha na mimi niende nifate ule msafara. Wewe kiatu kilikubana wapi?
Kwa upande wangu mimi nilivutiwa na utaratibu mzima wa grupu, lakini pia ni mtu ambaye ninapenda umoja.
Napenda kushirikiana na wenzangu kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo lilipokuja swala kama hili, kwangu lilikuwa ni swala zuri. Na nimefanikiwa, kwa upande wangu nimefanikiwa sana. Pia nina shuhuda kwamba nilipita sehemu fulani, lakini kupitia grupu hili niliweza kupita kirahisi. Labda palikuwa ni pagumu, lakini kupitia grupu la Successful Women niliweza kuvuka salama. Nikirudi kwenye upande wa familia, kwenye swala zima la malezi, kuna vitu vingi ambavyo labda kwa ambao wanakuwa bado hawajapata watoto, wanaanza kupata watoto, wanakuwa hawajui, wengine hawana wazazi wa kuongoza, kwa sababu vitu vingi kwa tunategemea kuvirisi kutoka kwa wazazi, lakini labda bahati mbaya wazazi hawapo. Lakini sasa hivi tumekuwa na wazazi wengi, umekuwa na wadada, unapata wadada wengi kwenye grupu, unakuwa na wazazi wengi kwenye grupu, una jambo fulani linahusiana na familia, labda mtoto, unaweza ukapata kule, kwa sababu tuko watu ambao wana fani mbalimbali, wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wengine ni manesi. Kwa hiyo kule tunasaidiana mambo mbalimbali. Labda kutafuta kitu fulani, tunaweza tukasaidiana mule mule kwamba kuna mtu anahusiana na kitu fulani, unakipata kirahisi zaidi.
Yaani malengo yenu kama Successful Women ndani ya hii kikundi yametimia au bado mna safari ndefu ya kwenda?
Malengo mengi yametimia, japo bado tunaona hatujafika pale ambapo tunatarajia kufika, lakini tunaweza tukasema tupo, lakini bado hatujaridhika. Unajua, mnavyoanza kuna vile ambavyo mnajiwekea malengo yenu, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda mnaona tuongeze hiki, tupunguze hiki. Ndio maana nasema kwamba tumefika, lakini bado hatujafika. Kwa kweli kundi letu ni tofauti sana na makundi mengine. Tuna upendo, tunasaidiana kwa moyo as if tunajuana.
Dada Susan, narudi kwako sababu wewe ndio muasisi wa hiki kikundi na umekutanisha wanawake wengi, wamezidi mpaka wanawake 300. Kumbuka hawa wanawake wote wana tabia tofauti. Unawezaje kuhakikisha kwamba unaenda nao katika usawa, katika hali ya amani, na ni kikundi ambacho kila mtu ana mawazo yake? Mtu kama Blandina naweza nikaingia kwenye kikundi nikasema mimi nikatangaza biashara zangu, mwingine akatoka akaingiza mambo yake yeye mwenyewe. Lakini vile vile kuna wanakikundi wasio wa kikundi, wenyewe wanakuwa ndio kama rais wa kile kikundi. Mtu mwingine haruhusiwi kutoa maoni, maoni unatoa wewe tu. Wewe unahakikisha vipi kwamba ile amani inapatikana kwenye kile kikundi na wote mnaelewana kwa usawa?
Kuna msemo unasema kuongoza mtu mzima ni kazi, lakini wakati tunaanza grupu tulisema hatutaki kurudi nyuma na hatutaki kukwamishwa. Vitu vya msingi ambavyo tulivifanya, tunasema tunajivunia grupu letu na tunasema kwamba hivi ndivyo ambavyo vinatufanya tunasimama na tunaendelea. Tulianza na viongozi. Baada ya kuwa tumeshaona idadi ni kubwa, nikasema kwamba siwezi kuwaongoza mimi peke yangu. Kwa hiyo tukaunda grupu la viongozi, na baada ya kuunda grupu la viongozi, viongozi wote tukajiweka wazi kwa maana ya kutoa contact details zako, majina yako yote yale halisi, alafu unaweka na namba yako ya simu na unapatikana wapi kwa maana ya mkoa, uko mkoa gani. Na baada ya pale tukatangaza kwenye group kubwa kwamba jamani, hili ndio grupu la viongozi. Kwa hiyo yeyote mwenye chochote asilete humu ndani, apite kwanza kwa viongozi. Na kwa hiyo tukatengeneza pia na muongozo ambao ule muongozo uliandaliwa na viongozi, baadaye ukarushwa. Kwa hiyo yeyote anayejiunga au anayetaka kujiunga, baada ya pale kwa tumeshatoa muongozo, tulikuwa tunamwambia wewe mwenyeji unayetaka kumleta mgeni, mpatie kwanza huu muongozo ausome. Akisema amekubaliana nao, basi ataingia kwenye group. Na akishaingia, bado group la viongozi litamhoji, upo tayari kushirikiana na sisi jinsi muongozo unavyosema? Wanasema ndio. Basi kwa hiyo inapotokea watu wanarusha vitu au wanafanya vitu ambavyo havitakiwi, tunarudisha tena muongozo kwa kukumbushana. Tukiona kuna wengine hawataki kuufuata muongozo, basi tulikuwa tunawarudisha.
Unawaleftisha.
Tulikuwa tunawaleftisha kwa ule msemo wetu. Maisha yanaendelea.
Yanaweza kuendelea. Kwa hiyo mimi niko ndani ya Successful Women Group kwa sasa hivi kwa mfano, lakini baada ya muda ndoa yangu imevunjika, nitaendelea kuwa mwanakikundi ama naye pia nitaleftishwa?
Ikitokea umepata tatizo kwenye ndoa na wewe ni mwana Successful Women Group, hautaondolewa kwenye kikundi. Na taratibu nyingine zitaendelea kufuatwa, kama ni na maombi tunafanya, kama ni ushauri pia kuna viongozi wanatoa ushauri mzuri mpaka mambo yanakaa. Tunaamini katika Mungu sana.
Amesema vizuri sana Digna, lakini pia Huwa tunaenda mbali zaidi, hatukubali kumalizana naye kiushauri kwenye grupu, huwa tunaenda mpaka nyumbani kumtembelea na tunamwambia bwana, hakuna kukata tamaa. Na tulishasema group letu hatukubali kumuona mtu amekata tamaa, hatukubali kuona mtu anashindwa. Tunarudi pale pale successful women. Kwa sisi lengo letu kufanikiwa tu, huwa hatuangalii kitu kingine.
Nyinyi ni kufanikiwa tu tu.
Kwa hiyo yoyote atakayeleta changamoto yoyote pale mezani, basi lazima tutadili nayo na kuhakikisha huyu mwenzetu anafanikiwa. Kwa hiyo kuondoka hatumleftishi yeyote, kwa maana ya aliyekutana na changamoto ulioisema, wapo waliofiwa, wapo walioachika. Unless yeye mwenyewe memba aseme bwana, mi naona kama kuna vitu sasa naona na misimisi story mnazoziweka au mambo mnayoyafanya, naona mimi ananikwaza kwa sababu sina mwenzangu, ngoja nikapumzike kwanza kidogo. Lakini kama yuko tayari kuwepo hapo, basi sisi grupu hatuwezi, ni hiari yake yeye mwenyewe kuamua abaki au atoke. Kwa hiyo hatumleftishi mtu kwa aliyekutana na changamoto ya aina hiyo.
Mko kwenye grupu, kwenye simu na simu, na inaonekana nyinyi successful women yote mmeshakuwa successful sababu hamna vile visimu vya kitochi. Jamii mnaifikiaje? Kwa sababu uso kwa uso hamjaonana, lakini mna malengo ya kufikia jamii. Mtaifikiaje jamii wakati nyinyi wenyewe hamjaonana na mnataka kwenda kuifikia jamii?
Nadhani mwanzo kabisa dada Susan alisema kwamba tupo karibu mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo kila mkoa, wale ambao wapo kwenye ule mkoa, endapo mtu amepata tatizo ndani ya ule mkoa, wale walio kwenye ule mkoa wanadili na lile tatizo wakishirikiana na viongozi. Na pia sio wale tu, muda mwingine huwa inatokea wale watu kwenye ule mkoa, kuna mtu ambaye hayupo successful woman, lakini wamemuona mama fulani anapata shida kwenye ndoa yake, kwenye familia yake. Kwa hiyo wale walio kwenye mkoa husika wanatoa taarifa kwa viongozi. Ndio maana mara ya kwanza tulisema kitu cha kwanza uwe mwaminifu.
Uwe mwaminifu.
Mwaminifu, hicho ndio kitu cha kwanza. Uwe yaani wewe mwenyewe useme sasa mimi hapa najiamini. Mimi hapa naweza nikasimama kwenye jamii kwamba mimi ni mwaminifu. Umeona? Kwa hiyo hata kitu ambacho unakitoa kiwe ni kitu ambacho cha uaminifu. Kwa hiyo tutakapopata kwamba kuna mtu, kuna mama kwenye familia anapata shida, wale watatuambia uongozi. Then sisi tutaweza kumsaidia wale tukishirikiana na wale ambao wapo kwenye mkoa husika.
Pia kwa kuongezea, tunaenda tukifahamiana zaidi. Yaani inatokea labda umesafiri, umeenda labda mkoa wa Arusha. Kule Arusha kuna wanakikundi. Kwa hiyo unaposafiri unatoa taarifa labda kwa walio Arusha, niko Arusha, kwa hiyo tunaonana. Au kama kuna ambao labda wametokea labda wamekuja Dar es Salaam, kwa ambao tuko Dar es Salaam wanasema tukiweza kufika tunafika. Au kama kuna mtu ana mgonjwa yuko hospitalini, anaposema mwanakikundi ambaye ana nafasi anaenda kumuona. Kwa hiyo unajikuta tayari kuna baadhi karibu nusu sasa ya walioko Dar es Salaam tumeshaonana.
Na kwenye mikoani kule kwingine pia nao.
Na kwa mikoa inapotokea safari zinakuwepo, hatuwezi kwenda kimya na kurudi kimya.
Madam admin mkuu, sababu kikundi kipo na ni mwaka wa 6 na inaonekana kazi zake ni nzuri, na mikoa yote ya Tanzania wana kikundi hapo. Kweli wanawake ni jeshi kubwa. Ni lini sasa wana kikundi wote watafika hatua wataonana ana kwa ana?
Asante sana ndugu mtangazaji, naomba kabla sijaja kwenye swali lako la sasa hivi niongezee kidogo ambayo ametangulia kusema Mary na Digna. Tumeenda mbali zaidi, hatujaishia tu kwa sisi wenyewe. Kuna swali uliliuliza kuhusu mafanikio na kama tumefikia mafanikio.
Ndio.
Mary kuna vitu alivyoongea na Digna akaongezea kwamba kuna watu au watu wengine wanapataje taarifa. Kuna mwenzetu mmoja tunaye kwenye kikundi, mdogo wake alifiwa na wakwe, akafiwa na mtoto. Kwa hiyo alipoteza ndugu watatu. Huyo ni mdogo wa mwenzetu. Lakini sisi kwa upendo tunarudi pale pale, upendo tulionao na umoja, tukasema hapana, mwenzetu mwana kikundi amefiwa na wakwe wa mdogo wake pamoja na mtoto wa mdogo wake. Kwa hiyo ilikuwa ni Dar es Salaam, walioko Dar es Salaam tulipeleka chochote na walikwenda wakamuona na alifarijika. Na baada ya hapo na utaratibu unaendelea, nafikiri akishakaa sawa na yeye amevutwa na hilo kundi letu wanataka kujiunga. Kwa hiyo habari zinaendelea na wanazidi kuja, na sisi lengo letu tufanikiwe wanawake, ikibidi wote duniani kote ambao tuko kwenye familia.
Kwenye familia.
Ndiyo.
Haya, tunaonana vipi uso kwa uso?
Kuonana uso kwa uso, ndugu mtangazaji, dada Blandina, tulishaonana mwaka 2016 kwa mara ya kwanza, lakini hatukufanikiwa kuonana wote. Tulikutana wanawake kama 40 na kitu, lakini tukasema tumezidi kuongezeka, sasa hivi tuko wengi. Kwa hiyo na kwa wakati ule tulikutana tuliokuwa Dar es Salaam kwa wakati ule, lakini sasa hivi tuna lengo la kuja kukutana tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka huu, ambapo ndo tutakuwa tumetimiza miaka 6. Kwa hiyo tutakutana hapa Dar es Salaam kwa pamoja, na watatoka wengine kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Tunao wengine wako Kenya, kuna wengine wako Uganda, na kuna wengine wa Tanzania, na kuna wengine wako Dubai.
Watanzania ama wa huko huko?
Kwa hiyo taarifa zinakwenda, ingawa kuna mchango.
Yaani wanakuja mnaonana tu hivi ama kutoka kuna tukio linakuwa linafanyika?
Kutakuwa kuna tukio kubwa tu. Tukio ni kubwa, tutakutana, tuna sare yetu na tuna mambo mengine tu mbalimbali ambayo tumeyapanga kuyafanya, na tutakuwa tuna mgeni rasmi. Tunatarajia kupata mgeni rasmi mwanamke mwenzetu ambaye naye yuko ndani ya ndoa, ili aje aongeze na yeye ya kwake. Tarehe 28 hiyo mwezi wa 3 mwaka huu tutaanza kwanza kwa kutembelea yatima, sababu group letu linadili na mambo ya familia. Huwa tuna utaratibu wa kwenda kuwaona yatima na kuwaona wajane wale wenye uhitaji hasa. Kwa hiyo tarehe 28 tumelenga kwenda kuona yatima. Asubuhi tutaona yatima, alafu jioni tutakutana kwa pamoja.
Mmezungumzia kwenye masuala mazima ya ndoa. Unajua kuna zile ndoa ambayo nimeenda kanisani, nimevaa shela, kuna ndoa. Lakini kuna ndoa nyingine zinakubalika hata na serikali. Serikali inasema kama mmekaa pamoja zaidi hata ni miezi 6. Lakini kuna zile ndoa zinasema come we stay, njoo tukae. Wengine wanasema wamevuta tu, ni wachumba, yani uchumba sugu. Sisi ambao tuna uchumba sugu tumekaa na wenza wetu, mkaka na mdada wamekaa mwaka mmoja, miaka 2 mpaka miaka 6. Hao wachumba sugu mnaweza mkawakaribisha wakaa kwenye kikundi lenu kama wanandoa?
Asante dada Blandina. Group letu sio group dogo. Group letu ndani yake lina sub groups. Ndani yake kuna groups nyingine nyingi tu. Kuna group lingine moja linahusiana na mambo ya funds, linaitwa Successful Women Fund. Kule ndo linahusu michango tu, na hata tunapoenda kutembelea hawa wengine tunatoa hela kule, na masuala mbalimbali yanayohusu fedha tunayatoa kule, tunapeleka kule. Lakini masharti ya kuwa kwenye ile fund lazima uwe mwana kikundi. Vile vile tuna kamati mbalimbali ambapo ndani yake humo tumewachukua warembo kutoka, watu tunaitana warembo kutoka kwenye group letu. Lakini pia tuna grupu jingine, hilo grupu hawa hawapo kokote kwenye haya niliyoyasema ya Successful Women Group. Hilo group bado hatujalipa jina rasmi, lakini tunaliita mke mtarajiwa. Kwa hiyo kule kuna warembo ambao wanatarajia kwenda kuishi maisha ya mke na mume. Ndoa za kiserikali, ndoa za hawa wamechukuana hata kiserikali haijulikani, ndoa za mkeka, zote sisi maadamu unaishi maisha ya mwanamme na mwanamke mko pamoja, mmeunda familia, basi sisi hao tunakuwa nao tukitarajia kwamba ipo siku Mungu atafanya kitu, atakubali, wataungana, iwe ya kidini au iwe ya kiserikali, watakuja kuwa hata ya mkeka, maadamu wanaishi pamoja kama mke na mume, na lengo la kuishi pamoja ni kuwa na familia, familia endelevu.
Oh, hata ya mkeka.
Hao hatuna shida nao na tayari tupo nao kwenye grupu hili la Successful Women.
Kwa kuongezea, kuna hiyo wachumba sugu ambao umesema, pia kuna grupu ambalo tumelianzisha, japo kama alivyosema dada Suzi, yani hatujalipa bado jina, tunaliita mke mtarajiwa. Au ni wale ambao wana wachumba lakini bado hawajaolewa na wanatarajia kuolewa. Kwa hiyo wale, kitu ambacho tunafanya, tunawafundisha pia tunasaidiana pia hata kwenye haya mambo ya kijamii. Yaani kuwaonyesha kwamba ukishaolewa, ukishakuwa na familia, kuna mambo haya ikiwa kama mwanamke inabidi uyajue, inabidi ushiriki kuyafanya. Pia wapo wengine ambao walitoka kule mke mtarajiwa, alijifunza, baadaye akafanikiwa, akaolewa.
Alipoolewa akajiunga kwenye huku kundi kubwa.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kuelimika, hata kufurahi vile vile, kwa sababu mambo yanayozungumzwa na kundi hili la Successful Women mengine pia yanafurahisha. Unaambiwa ni mtandao tu wa kijamii, ni teknolojia iliyokuja imeweza kuunganisha watu. Hawajaonana uso kwa uso, lakini wanafahamiana na wapo kila kona Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania. Ukiambiwa wanawake ni jeshi kubwa, kubali wanawake ni jeshi kubwa, na wanawake ni viongozi wazuri, wamekuonyesha mfano, wanajiongoza hata wakiwa kwenye zile simu zao tu. Nimesahau kuwauliza kwa sababu mambo mengi ya wanawake wanafanya, wanasema siku hizi wanachati, wanachati, wanachati. Sijui kuchati ishavunjaga ndoa, hapo hamkunijibu, lakini nitakuja kuongea siku nyingine. Wenyewe wanakuambia wanawake wameshajitambua na kila kitu wanakiweza, na mwisho wa siku wanarudi kuabudu, wanasali, wanapata amani inayowazunguka wao wenyewe na familia zao pamoja na jamii kwa ujumla. Wanafanya mambo makubwa. Mimi nawapongeza, tuwapongezeni sisi wote, na wanakukaribisha pia pale walipo, wanapatikana tu. Naitwa Blandina Sembu, nikuage kwa sasa hivi, tuonane wiki ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.